Bana, hii kadhia ambayo inamkumba Haji Manara sasa hivi naona inaelekea sehemu ambayo ni mbaya na itamletea shida baadaye, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana na maadui wengi. Kwa hiyo inabidi ajiangalie katika vitu vyake ambavyo anavyofanya, kwa sababu akisema hivyo kuna watu ambao sasa hivi wanachochea yeye afukuzwe pale katika management ya Yanga na vitu vingine kama hivyo. Na nikisoma post ya Mwijaku hapa, ye mwenyewe anasema kwamba mshikaji tayari anafukuzwa katika Salamanda Tower ambayo ni makao makuu ya media yake ya Manara TV. Kwa hiyo sijui atashinda wapi. Nikinukuu maneno yake anasema kesho inshallah pale Salamanda Tower mzungu atakutana na notes yake tayari wanamfukuza, katika kwa maarufu kubwa. Asante management kwa kutambua heshima ya madam. Sasa tuone na hiyo online yake mtakuwa mnashinda wapi? Akaandika tus afu wewe. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo ameenda kureact. Ugomvi haujulikani umeanzia wapi kati ya Mwijaku pamoja na Haji Manara, kwa sababu hata kipindi ambacho Mwijaku amepata matatizo yale ya sijui mabinti sijui amefanya nini yale, aliweza kuandika vitu vingi. Haji Manara aliweza kuzungumza mambo mengi akisema kwamba ni mtu ambaye anadhalilisha watu, alikuwa anamsema yeye sijui anamuita mzungu pori sijui nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo acha mkute na yeye ajifunze kuwa na heshima. Kama hawezi kuwa na heshima atafundishwa heshima na ulimwengu huu ambao tuko nao. Kwa hiyo atiwe nguvuni kwenye mikono ya serikali ili mradi tu aweze kujibu tuhuma ambazo zinamkabili za kuwadhalilisha mabinti wa chuo. Kwa hiyo hiyo ni statement ya Manara ambayo amezungumza baada ya Mwijaku kuweza kukutwa na shutuma hizo ambazo zilienda kwa takriban wiki mbili na sasa hivi yuko nje kwa dhamana nafikiri. Kwa hiyo tusubiri tuone ni namna gani itakavyokuwa, lakini ndio hivyo, Manara atafukuzwa Salamanda Tower au ni roporopo tu? Una maoni gani NTV?